Naam, karibu tena. Bwana, huyu ni mtoto wa Tunda pamoja na Whozu ameweza kumjibu Wema Sepetu kwa kishindo kumuonyesha kwamba kwa sasa ana furaha sana baada ya wazazi wake kuweza kurudiana, yani Tunda pamoja na Whozu kuweza kurudiana kama mwanzo, na kwa sasa wanaishi pamoja. Hii ni miongoni mwa video ambayo iliweza kutrend katika mitandao ya kijamii muda mchache uliopita baada ya Tunda Cappuccino kuweza kuishare huko Snapchat akiwa pamoja na mzazi mwenzake huyo Whozu ndani ya gari, na huku mtoto huyo Lola akiwa ameweza kumtumia salamu Wema Sepetu kuweza kumuonyesha kwamba kwa sasa ana furaha sana baada tu ya wazazi wake hao kuweza kurudiana, Whozu pamoja na Tunda Cappuccino. Ikumbuke kwamba waligombana miaka ya nyuma wakawa wameweza kuachana na Whozu akawa ameweza kuingia katika mahusiano na mwanadada huyo Wema Sepetu, na walipeana majina ya Chimama na Chibaba. Whozu alikuwa akiitwa Chibaba na Wema Sepetu alikuwa akiitwa Chimama. Sasa hapa tukio hili kubwa ambalo kwa sasa limeendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Wema Sepetu kuendelea kupata michambo mbalimbali, huku mtoto wa Tunda ambaye ni Lola kuweza kumjibu kwa kishindo, kuweza kumuonyesha kwamba wazazi wake hao wawili, yani Whozu pamoja na Tunda Cappuccino, wameweza kurudiana, na kwa sasa mtoto huyu ana furaha sana, ana amani kwelikweli kutokana na wazazi wake wote hao wawili kuweza kuishi nao nyumba moja. Tunakumbuka kwamba Whozu alikuwa kai na Tunda baada ya kuweza kuachana, na Tunda alikuwa akiishi na mtoto wake peke yake katika zile apartment kule Mbezi Beach, na kwa sasa Whozu baada ya kuweza kugombana na Wema Sepetu aliamua kuweza kurudi kwa mzazi mwenzake huyo Tunda Cappuccino kwenda kuishi na mtoto huyu Lola. Kwa sasa ana furaha sana, ana amani ya moyo kuweza kumuona mama yake ana furaha akiwa pamoja na babake huyo Whozu. Na hii ni video ambayo iliweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama unavyoona hapa, Whozu pamoja na Tunda Cappuccino waliweza kujitokeza katika gari wakiwa pamoja na mtoto huyo Lola, huku Lola akiwa amewataja majina wazazi wake hao wawili. Alianza kumtaja Tunda Cappuccino na akafata akamtaja babake huyo Whozu, wote kwa pamoja kuweza kuonyesha kwamba anawapenda sana na anafurahi kwelikweli, ana amani baada ya wazazi wake hao wawili kuweza kurudiana, Tunda Cappuccino pamoja na Whozu. Jambo hili ni kubwa na ambalo limeendelea kutendeka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wema Sepetu kuendelea kuonekana mwenye stresi baada ya kuweza kumuona Tunda hatimaye ameweza kumrudisha mume wake huyo baada ya miaka mingi kupita. Tunajua kwamba Wema Sepetu aliweza kumuibia Tunda mume wake huyo Whozu, na hatimaye Tunda ameweza kufanikisha, amepambana kuhakikisha kwamba mume wake huyo anarudi tena katika mikono yake, na kwa sasa wanalea familia moja huko maeneo ya Mbezi. Jambo hili ni kubwa kwelikweli na limeendelea kutendeka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante kuendelea kuwa nasi.